Kwa nini hawa watu wameshindwa kujiuliza? Ni kwa sababu ya mindset. Fahamu zao zimefungwa. Fahamu zao zimefungwa. Hawamjui Bwana, hawamuoni Bwana. Akishika Biblia yeye anaona hela. Kila mstari kwake yeye ni hela. Na hata wahubiri, kwa sababu ya wahubiri wa Injili ambao actually sio wahubiri wa Injili, niseme kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wanatumia Biblia, ambao wameamua kuwafanya watu mitaji, wametwist fahamu zao. Na ndio maana hata wao wakishika Biblia wanaona fedha. Wanaona fedha. Kila mstari anatafuta kuubadilisha ili uweze kuwa hela. Hicho ndicho kisanamu chako. Hicho ndicho Mungu wako. Humuoni Mungu. Humuoni Mungu, unaona fedha. Mindset ambayo ulisema hukumu sasa ya Mungu imejikita hapo. Hukumu ya Mungu imejikita hapo. Anasema Isaya, anasema hula majivu, moyo uliodanganyika umempotosha asiweze kuiokoa nafsi yake, wala kusema, je, sio uongo mkononi mwangu? Kwa hiyo hao watu hata hawawezi kuona kwamba je, hiki kitu sio uongo mkononi mwangu. Kwa nini? Kwa sababu amepofushwa. Anasema moyo wa uovu umewadanganya hawa watu. Hii mioyo ya uovu, ya uongo ni mioyo ya hawa wahubiri wa uongo, tunasema manabii wa uongo, walimu wa uongo ambao wameigeuza Biblia kuwa kitabu cha uchumi. Ambao wamegeuza Biblia kuwa kitabu cha uchumi. Lakini nasema Biblia sio kitabu cha uchumi, Biblia ni kitabu cha wokovu. Lazima umuone Kristo kutoka katika Biblia, sio fedha. Tulisema watu walikuwa wana fedha za kuzidi kabla ya Kristo hajaja kufa na kufufuka kwa ajili yao. Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya hela. Na nasema hata sasa kuna watu wana hela za kuzidi, hawamwamini kabisa huyo Kristo, na hawahitaji kusikia habari yoyote kuhusu Kristo, kwa sababu Kristo hakuja kwa ajili ya watu wapate fedha. Na yeyote ambaye amekuja kanisani ili aweze kupata fedha, amekuja kwa Kristo ili aweze kupata fedha, ana mindset ambayo lazima tuireset sahihi. Tunaireset hiyo mindset iweze kumwelekea Kristo, kwamba umekuja kwa Kristo kwa ajili ya Kristo, sio kwa sababu ya kitu chochote kile. Maana yake kama umekuja kwa Kristo ili uweze kupata fedha, siku utakayopata fedha utaondoka. Hutamhitaji tena Kristo kwa sababu ulichokifuata kwa Kristo umekipata. Hiyo mindset lazima iondoke kichwani mwako. Ufahamu wako lazima urudi kwa Kristo. Umjue Kristo. Umjue Kristo.